Ni wewe uliangusha.
Nani aliangusha?
We are recording.
Ujinga ni aje?
How are you guys?
Fiti sana bana, uko aje?
Mimi niko salama.
Guys, tunapiga interview.
Very important. Support yenu ndio imetufikisha hapa.
Ehe. Kuna poster inafaa kuwa ikitembea tembea mahali hapa. In case unaiona, catch that interview. Manzi, asanteni sana.
Hatutaweza kuwasalimia nyote,
Hatutaweza kusalimia kila mtu.
but tutawasalimia kigroup.
Ndio hiyo sasa.
Aha.
Haya, so angalia hiyo poster, tunapiga interview Citizen Radio. Asante sana for the support. Tuendelee hivi hivi to make hii brand ikuwe bigi zaidi.
How have you been?
Niko salama mimi.
Aha.
Yes, wewe uko aje?
Mara ya mwisho kukuona ilikuwa usiku.
Hii.
Ukiwa umekatika mbaya sana.
Sio. Hapana, mimi nilikuwa katika mimi. Ah, wow.
Guys, hapa mahali imefika ni footage nikuje nayo.
Anyway, kuja na footage kama uko nayo.
Niambie kaka, na umeniita na nguvu sana, ni kama uko na kitu inakuuma.
Kuna story nilipewa.
Ala?
Ngoja nikuulize.
Ni story tu ulipewa?
Ni story nilipewa.
Okay.
So, a friend of mine akanitafuta. Ananiambia, "Solo,
Oh, anakutanga Solo.
niko na story.
Sio Solomon.
Niko na story."
Aha.
Kamuuliza, "What is the story?" Kaniambia kuna kitu Nairobi imenifunza. Ni dem.
Ala. Ah, madem pia wanafunzwa.
Kaniambia kuna kitu Nairobi imemfunza.
I thought ni sisi peke yake gentlemen tunakapitia.
Unaona hii maneno ya kila mtu mwenye anakujua anajua mtu wako, nyi hang out pamoja, nyinyi mabeshte, group work.
Group work.
Alisema ye alilearn the hard way never to do that again.
Ala, hapa iko kitu. Niambie bro.
Haya, this is the story. Our girl here akaenda, alikuwa anamaliza kampo, alikuwa anamaliza, I think it was that final semester of campus ama somewhere immediately after the semester. Now mahali alikuwa anaishi, alikuwa na mabeshti, like a few friends from that nini. In fact, alikuwa amehama building alikuwa, akahamia hii building because they were friends.
Again, group work. And we've been warning you.
So they used to hang out together, they used to go out together. And she was a bit older by maybe a year or two than this crew.
So she was the mother hen.
So exactly, she was like yeye ndio anawapanga.
Yeye ndio anapanga sherehe.
Exactly.
Wakienda out anasema wanakula nini? Alright. Wanavaa nini?
Exactly. So she was unapenda kamba sana.
Kamba zinavaliwa. Oh, Alright. Kamba ni mzuri.
We, mimi napenda Wakamba.
Haya, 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 haya. Soft launch guys. Jamaa amesema soft launch hapa.
Eh, relax.
Aha.
So yeye ndio alikuwa anapanga maneno nini nini. In fact sasa si amekaribia hii crew yake. So hii crew walikuwa mademu watatu au mademu wanne. Okay? So there was a guy that she was, walikuwa wamejuana maybe a few like a month or two back, eh?
All right, all right. There's always a guy. So you have confirmed she's straight.
Yes. Wamemeet physically once, but they talk almost all the time kwa simu nini nini. Anaanza kucheki, by the way, huyu kijana ananifurahisha.
Tunapelekana vizuri.
Eh.
Aha.
And being where she was in life, ilikuwa struggle kidogo.
Oh, so she needed someone to help her survive.
Ameanza kuongea na huyu jamaa, anacheki na huyu jamaa anakaa like, unacheki anakaa mse amesettle kwa life, so anakaa anaweza kuwa good option, eh?
Amejaja.
Si atu struggle si wote, ya anakaa kwa bit settled.
Okay.
So ame vibe vibe vibe. So one day they decide to go out with her friends, okay? They go out, and where they went, it wasn't, it was walikuwa kwanza walikuwa wamedunga mbaya. So venye waliingia mahali waliingia, walivurutwa hivi na
Wapangaji.
wenye wanaitwaje?
Managers.
Managers wakaambiwa, "Hey, kujeni, kujeni."
VIP.
Mahali waliwekwa, two of the girls, two of her friends wakapatana, like kuna wasee tu immediately tu waliwa approach, wako like, "Hey, nini nini?"
Nairobi hakuna ku waste time.
Wakapangwa kwa meza.
Cable inatembea. Nairobi cable.
Wakapangwa kwa meza, okay? Wenye walipangwa kwa meza, hao mabeshte wawili, Si already sasa wako na makontrole, meza imeshaekelewa vitu nini nini, Zimeletwa na stima, na ujui ikiletwa na stima Ni kitu mzito ya kulipia hiyo bill.
Vitu zimelala kwa ice cube. Ni kitu ya maana.
Aya, so dem ako kwa simu na ule msee wake. Msee wake akamuuliza, "Uko wapi leo?" Akamwambia, "Tuko club fulani, tuko hapa tumechill na mabeshte zangu." Jamaa akamwambia, "Naweza pitia, si ati nakam kuchill kukaa, but naweza pitia juu nimetoka mahali job na feel nimechoka, so ndapitia kidogo, maybe an hour, then niishie home."
He's a busy man.
Dem akamshow ni sawa.
Or a married man. You never know.
You don't know. But according to her, he wasn't married.
Ah, okay.
Yeah.
We believe her.
Yeah. So the guy shows up. Akamwambia, "Niko hapa nje, si ukam." Hey, dem anatoka hivi. Hey, anakuta bonge la motogari hapo nje.
Ala, jamaa amejipanga.
Bonge la mbichi mpya.
Jamaa amejipanga. Eh, Ilikuwa gani?
Hadi ndani bado inanukia, unajua ile harufu ya gari mpya.
Ama
Bado iko na hiyo harufu ya gari mpya.
Harufu ya Mjapani. Ama ni Mjerumani.
Hey, dem hata boy hakushuka.
Ala.
Venye dem alikam alimwambia, "Unaona gari fulani?" Akampigia hivi mataa. Dem akakam kaa ameingia, at least wasalimiane nini nini.
Sasa wenye wana gari wanapiganga, wanamulikanga tochi ya simu hivi hapa. Nani, mtusaidie, ndio hata sisi naona tactic ni mataa. So kama una ndae unafanya tochi ya simu unawasha unazima.
Hautuambii vizuri, but ni sawa.
Ah, ah, nauliza.
No, it's alright, it's alright, it's alright. Tunakuona ndugu, tunakuona. So wakaenda wakasalimiana nini nini, boys akamuuliza kukoaje, akamwambia, "Hey, kwanza leo kuna wasanii wana perform, so na mahali tumekaa ni karibu na VIP, like ni hiyo area ya VIP, so kuko sawa." Akamuuliza kuna kiti, akamwambia kiti iko, wewe si uliniambia unakuja, nishapanga. Wakatoka wakaenda wakaingia. Huyo jamaa akaenda akasalimia marafiki, akasalimia hao makontrole wengine wenye walikuwa na the other two friends, na akaonyeshwa kiti yake na dem ya akaketi, na wakaanza kuongea. Hey, dem anaangalia jamaa, ashakuwa impressed huko nje na hiyo bonge la ameingia hivi sasa, na jamaa wako like, eh. So jamaa akamuuliza, "Unakunywa nini?" Akamwambia, "Tulikuwa hapa hivi, kuna drinks, kuna drinks zimewekelewa."
Very important question. What are you drinking?
Akamuuliza, "Unataka nini?"
Wewe personally. I'm here to see you, babe.
Hey, dem akasema anataka wine.
All right? Ala.
Jamaa akaita waiter akamwambia wekelea, nasikia wanaita champagne.
Ni kitu champangwengwe. Ukiona champangwengwe imekuja,
Akamwambia wekelea champagne hapa, mtoto akunywe, mtoto enjoy.
Ala. Prosecco.
Jamaa naye akajiitishia yake mzito pia kuletwa na stima, zikaletwa. Hey,
Wanabugia bugia.
wanabugia bugia, wanabugia bugia, sherehe inaendelea vizuri.
Anaweka ice cube, anashika mapaja.
Hey.
Na unajua hizi vitu ulinifunza.
Ah, wewe, mambo yako hiyo.
Unachukua ice cube. Ulinifundisha mtu anaweka ice cube, unashika mapaja.
Hiyo ni yako.
Asante. Proceed.
Aya, so after some time one of the guys mwenye alikuwa na one of the friend akasema yeye anataka kutoka, na as usual si mwenye wako na yeye wakatoka.
All right. Ehe.
As they are now, as she's getting as he, the guy now, the guy who's come is getting to know the other friends, eh? The other guy pia aka left, but aku left na urafiki.
Ah, okay.
So amebaki boys, dem na marafiki wawili.
Na mabeste. All right.
As they are getting to know each other, urafiki mmoja wakaulizana like I think urafiki mmoja alichukua simu. The guy had her talking in her native tongue.
Ah, naelewa.
Akamuuliza, "Nimesikia ukiongea na hii lugha, pia mimi ni wa hiyo community yenu?"
Ala.
Ako like, "Kwenu ni wapi?"
Ah.
Akamuexplainia, kwetu ni place fulani.
Karibu na soko, karibu na soko uteremke.
Akamuuliza, "What do you mean kwenu ni huko ndio kwenu?"
Hata mimi ni wapo.
Hata mi ni wa hiyo area.
Wow. The coincidence.
Family name yenu ni gani? Akamwambia family name. Unajua msee anaitwa so and so? Usio ni uncle yangu. What do you mean that's your uncle? That is my uncle.
Ala. Ah. Then imeingiana, bet imejipa. Bet imejipa.
So dem ako hapa, Huyu ni boy wake, her two friends. One of the friends ndio huyu wamediscover they are second cousins.
Ni cousin. This all right.
They share an uncle.
Okay.
So, ah, kumbe we ni wetu.
Ah, fantastic.
Ah.
Usiniambie attention will shift.
Attention haikushift.
Okay.
Walichapa tu story vizuri.
Usishike mapaja kazini yako wewe.
But sasa juu these two are cousins, si waka exchange number, watajua mambo ya familia tu baadaye.
Huko Christmas tunaweza piga simu.
Watatafutana tu
That is mistake number one.
baadaye.
According to vile hii story umenielezea, mistake number one ndio hiyo.
Ni nini unatafuta mistakes?
Hiyo ni makosa kubwa sana.
Wewe tulie upate story ni yako ama ni yangu?
Ah, hii Kenya ogopa kitu inaitwa kazi.
Very, kama unakumbuka kuna msanii fulani ule aliambiwa ati favorite wine yake ni Four Cousins.
The four cousins.
Ai.
Thank you.
So walisi hiyo story ya makuzo nayo hata yeye hakushughulika, si wa cousins.
Yeah.
Hiyo story ikaisha, akawa drop home na vibe ikaendelea.
Ah.
So dem after this meeting alikuwa amekaa hivi akaona, huyu kijana anakaa serious. Okay? Wakaanza kwenda dates. So wakaanza kwenda, wanapatananga often, wanaenda dates like siku 2 siku 3 haziishi kama hawajapatana. Hey, boy anakama anampick, wanaenda dates, na alikuwa anapelekwa dates, dates za kifahari, dates vitu, date inaweza itwa date itike. Okay?
Date ya maana.
A date ya maana, na every time exactly place yenye uweke yangu kijiko isipokuwa ya kunywa supu.
Date ya fork and knife. Unasema si hizi date zenye before mshuke gari mshaonja nyama.
Sio hizo ati mnakuanga mkipiganiwa.
Jamaa wa kabuti ya white ako mpaka kichwa yake mwili nusu iko ndani ya gari.
Hiyo si date bro, hiyo si date.
Ah. Ah, hiyo ni raji.
So hiyo ni
Ah. Proceed. Ah, proceed.
Hey, hujatuambia vizuri tena, tunakuona.
Hiyo ni raji. Haya.
Anyway, so
Sema date ni huko Leruat.
date ni mahali mnaingia, mahali kuna jamaa anaitwa concierge anawapokea kwa mlango.
Ah.
Hiyo ndio date.
Si ati ukifika hapo ulizia masha. Hiyo ni raji.
Ni aji.
Aha, hiyo ucio nĩ gũcemania.
Saa walikuwa na wakaanza sasa kudate, eh?
Eh?
So boys anakama anampick dem. Sasa imefika place yenyewe dem anytime anatoka date, akipanda stairs ama nini, anakutana na marafiki zake, inabidi wamsaidie juu msichana amebeba wine, amebeba kimaua, unajua.
Ako na vitu.
Exactly.
Amegiftiwa.
Wameanza kuenda hadi kuhang out sasa. Boys anampeleka kuhang out na mabeshte zake, unaget? Mabeshte za huyu boys wameanza kumjua na marafiki za huyu jamani,
Ala, ala, acha nikae vizuri hapa ndio
watu wa maana, watu wenye wako na zao.
ni kama tumefika episode. Ni watu wako na nyama.
Ni watu wako na nyam, ni watu wenye wanajulikana. Unajua ameenda kuhang out na group, anaona na si ule ni nani kidogo kidogo, na si ule ni nani.
Na maceleb, eh?
It's not necessarily celebs ati sijui wasanii ama nini, but ni watu wanajulikana, ni watu wako na cheo in society.
All right. But they are no. All right.
Haya, in fact hata they attended one wedding ya one of these people.
Yeah. Hey, the relationship inakimbia.
Si dem tu aliambiwa we kuja twende harusi, yeye akadunga poa. Alikuwa apigiwa zile date za uko babe, uko kwa nyumba, dress up, I'm picking you up na kupeleka out. Unajua hizo dates. Ama analetewa, anaambiwa shuka downstairs, niko hapa nje. Anapewa ka box hivi kakona rinda mpya.
Nikwambie kama kuna mtu mwenye alibenefit kwa hii story ni ule jamaa mwenye alikuwa anafanyia huyu dem waxing. Cause huyu dem
Lazima akae ready at all times.
lazima akuwe ready because huyu jamaa ameniambia anatokelezea anytime kama huyu vampire huku kwenu Ruiru.
Anytime.
Kama vampire huku kwenu Ruiru nasikia anatokelezea anytime. Ah, asante, asante.
Hey, wewe usinini, nasikia sasa hatuitwi huku hatuitwi Ruiru anymore.
Anaitwaje?
Kunaitwa Mystic Falls.
Ah, Mystic Falls. Ah, asante.
Stefan na Damon wamekuwa wakitembea tembea huku
Ah. Hiyo ni kali, ni kali. By the way, unaishi wapi?
Mystic Falls.
Asante. Case closed.
So ukipita tu bypass unaingia tu hapo Mystic Falls. So huyu boys alikuwa anamfanya hizo vitu, hizo tu vitu, dress up, oh, exactly.
The way they like it in this country. All right.
Babe, ndio hizi nguo, ndio hii nguo, dress na viatu, we panda upstairs, dress up, ukuje tuende.
Alikuwa anamletea hadi nguo.
Amemletea ka box karinda, Amemwambia, "Enda dress up, I'll be back in 30 minutes kukuchukua."
Date sister yangu mmoja.
So day moja wakaenda wedding ya one of the guy's friends. Na wedding ilikuwa wedding.
Si wedo.
Si wedo. Unajua zile wedding za Exactly, a wedding ceremony.
Ni ceremony.
Sijui hata nitaita nini. Ilikuwa ile limousine haishangi, si unaijua?
Ile refu.
Ile refu ya sijui Bentley. Chopper. Sa hadi udem alikuwa afika mahali anaona, alikuwa ananiambia hata yeye alikuwa imekaa hivi anaona, manzi, hata mimi yangu nitabebwa na chopper.
Mistake number 2. Wewe ona tu mistake number 2.
Kwa kichwa yake ameona hizi vitu hadi majina za watoto washapiga research.
Wallahi.
Anaona.
Hawezi ita au ni wenye hawezi ita watoto wao David.
Hawezi ita watoto wao David. Ni akina wanaitwaje?
Nemesis.
Ati? Nemesis, hapana, Nemesis ni hiyo sidhani ni jina ya mtoto.
Mystic Falls. Mystic Falls.
Stefan.
Oh, Stefan. Oh.
Ndio hao sasa.
All right.
Now na Marcel. So wenye wanajua Mystic Falls wanajua Marcel. So dem ameanza, kwa wazungu wanaitanga building castles in the air.
All right.
Kwa kichwa yake anajua harusi yangu nitakuwa nishawasili.
Mi nimefika.
Nimefika, naweza toa viatu sasa niweke miguu juu.
This is the guy that I want.
Yes.
If you unasemanga if you wanted he could.
One day dem amekaa hivi tu kwa nyumba.
Yeah.
Ameongea na mtu wake, mtu wake amemwambia, "Babe, leo," ilikuwa weekend, Friday night. Mtu wake alishamwambia asubuhi, "Hey, babe, leo siko around. Like tume travel for job." Nini?
Jamaa amedishi, amechoka, ameanza kuboeka.
Sio hivyo, relax nikupee story. Jamaa amemshow hayuko around, walikuwa wametravel. Like walienda hiyo Friday asubuhi, but he'll not be back. Okay?
Script.
Dem anajua ni saa tu mi nita chill nini nini.
Stay safe, baby.
Stay safe, tutaonana ukirudi. Kidogo kidogo dem beshte yake akamcall. Akamwambia, "Ah, ni unadu nini leo?" Akamwambia dem yake, dem beshte yake si hao wenye wanaishi naye. Beshte yake mwingine akamwambia, "Unadu nini leo?" Akamwambia, "Hakuna, mimi nimechill tu, nimeboeka kijani juu mzee hayuko around leo." Akamwambia, "Ah, vaa twende out nikupeleke out leo."
She has good friends.
Yeah, akona mabeshte wako poa pia. Venye walitoka, dem alimpeleka club iko na huko away, like kuna hii side of town na kuna the other side of town.
Suburbs. Alimpeleka Suburbs.
Walivuka town wakaenda the other side.
All right.
Hey. So hii club ukiingia, unaingianga, piga kona hivi, unaenda unapanda stairs. Okay?
Ah, nimejua ni gani. Ah, la, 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 la. Hakuna club mbaya.
Pale mwisho unaenda unapanda stairs, okay?
Hiyo club huwezi jificha.
Na VIP ya hii club inakuanga hapo downstairs.
Jina ya pili inaanza na K.
Ah, ah, mimi sijasema ni wapi.
Tuendelee.
Msichana aliingia tu hivi, kupiga hivi kona ndio aelekea towards the stairs juu hawakai VIP. Nani amekaa hapo katikati hapo VIP?
Mzee.
Mzee. Out of town.
I'm trading my soul.
The other side of town. I think udem aliambiwa, "I'm on the other side of town," akasikia out of town.
Out of town. Oh, no kuelewa baby.
Ni mzee amekaa hapo hivyo VIP.
Akona marafiki ama akona nani?
Mwenye amekaa na yeye, wenye wamekaa na yeye ni marafiki zake wawili maboys. Okay? However, kuna mapaja tatu mpya mpya.
Mapaja iko mpya mpya. Ala.
Majirani zake watatu, the cousin and the other two friends ndio wamekaa hapo hivyo na boys.
Ndio mapaja. Ndio wako hapo.
Okay? Now, to make matters worse, one of the friends, wacha cousin, au mabeshte wawili, one of them was not just seated. Alikuwa amekalia boys wapi?
Kwenye paja.
So msichana ameingia hivi, wanakutana macho na boys akipita.
Lagwash.
Na nani amekalia paja ya boys? Boys pale hata hawezi jitoa,
Marafiki ni one of her friends, close friends.
hawezi jitoa.
Juu sasa pale,
Dem alipigwa na butwa bin bumbuazi.
how could you?
Na it was so shocking, she couldn't say or do anything. Ye alipita tu na rafiki yake.
Anatetemeka internal.
And her friend also noticed. Okay, so boy wa beshte yake ndiye alikuwa ameita beshte yake nini huko mahali walikuwa wameenda, na alikuwa upstairs. So as they are passing, her and the friend noticed the guy, because even the friend knows the guy.
Did the guy notice them?
The guy saw her, like they locked glances, but mahali boys alikuwa amepatwa haizi jitoa, like haizi sukuma huu dem tu hivo.
Si angemrusha kwa ice cube ndani.
Kwa ile bucket.
Tubwe?
I don't think ni mdogo hivo.
Oh, si petite.
Si petite. Anyway, dem akaenda akapanda upstairs. The guy didn't even try ati kukuja kumuongelesha, like mahali ameshikwa hawezi jitoa.
Ushashikwa. Ushashikwa, mtu amekukalia, unajitoa aje? Ni kukubali matokeo.
Exactly. And the friends, I think either one of the girls also noticed her. Okay?
Ndio akakaa vizuri mpaka akafanya hivi.
So venye wamepanda upstairs, si mahali yeye amekaa anawaona and she can see them, wanashinda wakiangalia.
Oh gosh.
So ama mademu
Of course, hiyo ni guilt, hiyo ni guilt sasa.
watatu wenye wanamjua, maneighbour zake plus boys, so wote wanashinda wakimtafuta, but mahali yeye amekaa hawamuoni, but yeye anawaona.
Wana scan.
Wana scan, wana scan, wana scan.
All right.
Haya, akafeel very uncomfortable. So maybe 30 minutes, 1 hour, akaambia best yake, "Eh, mi nataka kujitoa." Best yake akamwambia, "Ni sawa, hata acha tutoke tuende tu place ingine." Wakatoka wakaenda place ingine, but yeah, haichukui.
Sherehe ichukui.
Akawaambia, "Acha mi nyi bakini, acha nisiwaharibie usiku yenu, acha mi niende home."
She's heartbroken.
Yeye akachukua gari akaishia home. The next day afternoon now, kwa hao wasichana watatu, kuna cousin, kuna mwenye alikuwa amekalia boys, then there is the third girl. Okay, sawa.
Na mna move.
The third girl now akakuja akaknock kwa mlango yake.
The next day.
Yeah. Ati, "Ah, babe, I wanted us to talk about what happened jana."
Hey.
Kamuuliza, "What do you want us to talk about?" Kamwambia, "May I come in nikuexplain the whole thing?" Kamwambia, "Haya, wewe ingia tusikie what you have to say." Then akaingia akamwambia, "You know me, I'm really sorry, nimekuwa nikifeel hii story inanisumbua, but I didn't know how to have this conversation with you."
Yeah. Kipindi, kipindi.
Akamuuliza, "What do you mean imekuwa ikikusumbua? What is happening?"
Yeah.
Ndio dem akamwambia, "Unakumbuka hiyo siku ya kwanza yenye cousins walipatana waka exchange numbers? From there they started talking. Okay?"
Right.
Kidogo kidogo, the other friend now, ye hakuwa ati na msee anaongea naye serious. So cousin, female cousin told her friend wakiwa wote watatu, "We, huyu boy ako na nyama, so
Is loaded.
we cheza kama we, mi nitakuintroduce, we cheza kama wewe."
Yeah. Yeah.
Okay, so she introduced them, and there's a day that they went out, all four of them, the three girls plus the cousin, plus the guy.
Mistake number 4.
No, our main character here was not part of this nini. It was her three friends.
Oh.
So the cousin, the girl who was the mpango wa kando, and the other friend.
Wow. Kitu shapangwa.
Eh? So the three of them, cousin aliitwa date na boys, akabeba marafiki zake wawili, but udem main hakubebwa. Okay? So when they went, after this conversation of cheza kaa wewe happened, is where, okay, cousin apparently, according to girl number three, who is now snitching on the other two, eh? Ati now it was during this date that cousin and this girl who is being hooked up with the guy walienda wakaambia boys ati, "Oh, huyu dem anakuanga na wababa nini."
So wanamchomea tu.
So wakachomea dem.
And they were not happy for her.
Okay, and so they started vibing with this girl who was being introduced, started vibing with jamaa. Okay, they started going out, walikuwa wanaenda dates, nini nini. Now this girl even tells her more crazy stories, ati uniga alikuwa, mlikuwa mnaenda date, anakam anakudrop, Then anangojea huu mwingine ashuke, anaingia gari, wanaenda naye.
Ha? Cable, ushaona wale watu wanaingizanga cable ya fiber.
Ni kusukuma tu.
Ha? Mnatembeza cable. Cable nayo mnatembeza hapa hivi.
Cable inatembea.
Yaani unashukisha main au unafikisha main,
Na ni neighbor.
klande ndio anashuka. Na maybe hata wanapitananga.
Wanapitana kwa mlango.
Because they live in the same building.
Wanapitana kwa stairs. Okay?
Maodo, maodo.
So dem akapewa story, akaambiwa, oh, wamekuwa kivibe nini nini, this is how long it's been happening, we've gone out as a crew, the three of us plus your guy, several times. It's always bothered me. Akamwambia
It always imebother na zaidi unasema juu umeshikwa.
Exactly, akamuuliza, kama singekuja jana mahali mlikuwa tuonane, ungekuwa hapa unanipea hii jaba unanipea?
Very good question.
You're only telling me this because I caught you guys.
Because of guilt. Yeah, ni guilt inatoa.
It's not because you felt bad.
It's not genuine. It's not genuine.
So we na hiyo stori zako, toka uende.
Kai.
Akatoka akaishia. So dem si aliblock boys after waonane ile usiku. Jamaa ametry kumcall, kumcall, kumcall for a week, hampati. Akamcall na different number, akamwambia, "Umeniblock."
Oh, so the guy now.
Eh, akamuuliza, "Umeniblock?" Akamwambia, "Ulikuwa unataka nisikublock ndio tuambiane nini na wewe?"
It's done.
Akamwambia, "Si I want us to talk about." Akamwambia, "Kuna kitu ya kuongea, tunaongea nini? Like, what is there to talk about? You made your choice. I know everything. I know mlienda mahali, mlifanya hivi, najua."
You. So jamaa anashangaa dem ako na details aje.
Anamuuliza, "Mbona uko na hizi, like, si ukuja tu nikuambie what really happened?" Anamwambia, "Hakuna story ya kuniambia." So jamaa akacome up na new strategy, atakuja kwa nyumba ya dem, lakini si sasa kuna security, so hawezi kubaliwa kuingia.
Atakubaliwa kuingia?
So huu boys alikuwa anatoka shughuli zake, anakam anapark hapo chini kwa hiyo building na anachill hapo. Anaulizwa, "Unangojea nani?" Anasema, "Nangojea so and so, so and so." Caretaker nama guard anakam, anamwambia, "Oh, kuna mtu hapa anakungoja." Mwambia, "Mi simjui, endeni mdeal na yeye, mi sijui ni nani."
We.
And he did that for a number of days, I think a week. Imefika place anytime huyu msee akikuja, dem hawezi toka kwa building 'cause jamaa ako hapo kwa gate amemchill,
Oh, dem hataki kumuona yani.
hataki kumcheki.
I'm disgust.
So anytime jioni, probably asiponunua vitu zake zote akikam, itabidi either atume caretaker ama nani, like hawezi toka kwa building. Ai, akafeel, manze, yani nimekuwa prisoner kwa building yetu juu ya huu msee.
It's too much.
Akatoka siku moja, akaenda akamuuliza, "Hey bro, si uishie?" Akamwambia, "Zi, nataka tuongee, ingia tuende mahali tuongee."
Tusikizane, tusemezane.
Dem akasema sawa, sababu unaanza kuniharibia jina around hapa sasa juu unashinda nikiulizwa maswali na guard na security. Dem akaingia, wakaenda place, wakaketi chini. Akamwambia, "Unataka kunishow?" Akamwambia, "So my cousin and your friends, the first time we met with them, walikam wakaniambia venye wewe uko na wababa, unakuanga na mbaba wa rent, unakuanga na mbaba wa nails, uko na mbaba wa food, like unasortiwa kila kitu, wewe unapangwa."
Unapangwa.
Nikacheki yenyewe.
Nikasikia vibaya. Unaona mimi kupanga na unapangwa.
Dem akamuonyesha ile simu yake,
Walai.
simu inakaa cobweb screen.
Aya.
Akamuuliza, "Ujue una kichwa mzuri wewe, tumekuwa na wewe miezi ngapi? Si umeniona na hii simu? Ningekuwa na mbaba wa kila kitu, hii ndio simu ningekuwa natumia. Like pia wewe, are you ndongo modhi or shida yako ni gani?"
Ningekuwa na baba, ningekuwa na drown in luxury things.
Eh, ne jamaa anamwambia hapana, you know, you know.
Niko na Vivo. Oh.
Akamwambia, "We, si ulishachagua kenye ulikuwa unataka?
Na ulichapana.
Eh, umekuwa ukichapana, umekuwa ukitembeza cable, si ndio?
Cable.
Si umechagua hivyo ndio unataka hii?
Endelea ku connect watu fiber huko nje.
We endelea tu kukua."
Cable master. Endelea kuwa cable master.
Manze.
Kamwambia ni sawa, we ni poa, ni poa umenishow hii story, but I make sense. To me it doesn't make sense why you did this.
Tuachane.
So we I wish you well.
I wish you well. Watu waambiwa I wish you.
Uendelea na maisha yako.
Ukisikia "I wish you well" imetoka.
Have a nice life.
Hakuna recovery.
Have a nice life ikishatoka ni hivyo. Kaambiwa have a nice life. Mi acha nichukue cab niende home. Usinipeleke, usini drop.
And that's how she was done with this guy.
And that's how alimalizana na nigga. Akamwacha. Mimi msichana alikuwa niambia yeye kitu,
That's tough.
alikaa hivi akakuwa very confused. Like in the first place ndi hata ingie box, alitumia hii word, she was drowning in love juu ya venye alikuwa ameonyeshwa.
Alikuwa anatreatiwa, msichana kuja na maua, why?
Alikuwa anapigiwa simu hivi, anaambiwa, "Baby, umekula lunch?" "Hapana." 10K M-Pesa. "Baby, leo unajisikia kupika? Ah, ah, kuja tuende." Anapelekwa place ya kifahari, only to come and discover that haikuwa yeye peke yake anafanyiwa hizi vitu. Rafiki yake mwenye ni next door neighbor, wanasema huyo dem walikuwa wanaishi hapa hapa, like literally wanashare ukuta, lakini walidrown in love wote pamoja. So alisema makosa yenye alifanya ni ile day one, ile venye jamaa alikuja Venye jamaa alikuja mahali walikuwa yeye na marafiki zake, ndio akadiscover huyu ni cousin.
Introduction ya kiredi.
Yeye akiangalia jamaa, akiona huyu jamaa, huyu kijana ni mzuri, ni mpoa, nini, Alikuwa pia marafiki wanaangalia, wanaona, na huyu kijana ni mzuri, anaweza kuwa wangu pia.
Ni kitu fine. Wanagongana hivi.
Wanagongana hivi, wanaambiana,
Huyu ni tamgeish.
"Huyu si hawezi kuwa wako peke yako."
Nitamgeish.
So alikuwa anasema hiyo maneno ya kuintroduce mtu wake kila mahali, oh, sijui nini,
Tupatane peke yetu. Tupatane peke yetu. But I also don't believe in that thing, by the way.
Hiyo maneno hataki tena.
Ukitaka kwenda mbali, avoid those things. Hizi kumbaya juu ati mmepata na wanaume saba na madem zenu nini. Alafu utapata kwa watu saba kuna watu wawili wameoa, kuna mwenye atakangi mambo ya ndoa, ameleta dem tofauti. Hiyo siku nyingine mtapatana kuja na mwingine tofauti, uanze kuulizwa maswali ngumu. So let me tell you, if David can do that, you mean he's your friend and you're special. Ah, mkae peke yenu. Wanaume mnapatana huko, hawapatana huko. Close, closed. Na hakuna kutembeleana. Kutembeleana ni once in a blue moon.
Okay, again, I don't think that's what personally, I don't believe in ati completely not having any community.
It is important.
However, you also need to
Controlled.
isikuwe ni everyone. As in, isikuwe Exactly.
Sikuwa ni kila mtu.
Like ikuwe ni marafiki wenyewe mmejuana for a while, unajua character yao nini.
Mmejuana for a while. Unajua ha!
Ah, watu wenye mmepatana last week, 2 weeks ago, mshaanza kuitana best friend.
Juzi wako na njaa, wako na njaa. Dem hajaipewa maua, ameanza kuona unapewa weine, maua, champangwengwe.
Shampangwengwe, aliita shampangwengwe.
Yeye akioda Savana anaitisha glasi ya wine, anasavia huku chini.
Ndio umepeleka day one, mtu wako ameonekana akichafua meza nini.
Mpeleka de hapana. Mtu wako ameitisha belea prosecco hapo vitu. Ude mwingine anasema, he?
So yeye alisema hiyo maneno hataki.
So leo umetufundisha that kugongewa is a high, si ni wewe unapenda story.
Mimi nimewafundisha ama nimewapea story? Mimi nimewapea story.
So hii story yako inatufundisha that kugongewa is a very high possibility.
Sijafunza mtu anything. Moral of the story in this Kenya, very high, unfortunately.
Yeah. Okay. Sasa mimi niko na solution.
What I don't understand is why we've normalized it.
Mimi niko na solution. Kila mtu weke mtu wake cut out.
Kwa mfuko.
Weka mtu wako cut out. Hata mimi nataka kufungua hiyo biashara.
Ya kuweka cut out.
Kama utamweka hapa chini ya nini, wewe ndio unajua mahali iko sawa. Kama ukimlamba masikio ndio mlango tunafunguka sawa. But weka mtu wako cut out.
Inafunguliwa na fingerprint yako peke yake.
Ma fingerprint unapenda. Case closed. You have disclosed what you like.
Ai, rasta.
Let us go home.
Anyway, guys, tunapiga interview.
Very, very important. Support yenu ndio imetufikisha hapa.
Kuna poster inafaa kuwa ikitembea tembea mahali hapa. In case unaiona, Catch that interview. Manzi, asanteni sana.
Tutaweza kuwasalimia nyote,
Hatutaweza kusalimia kila mtu,
but tutawasalimia kigroup.
Tunasalimia half of the, si, but tumesema group work tuache.
Group ya Park&Vibez is allowed.
Hiyo iko allowed, eh?
Iko allowed. Ukipata mtu yako hapa ndani, sawa.
Ndio hiyo sasa. Haya, so angalia hiyo poster, tunapiga interview Citizen Radio. Asante sana for the support. Tuendelee hivi hivi tumake hii brand ikuwe bigi zaidi.
Kebo Asante.
inatembea.